Miaka inavyozidi kwenda ndiyo tamasha linazidi kukua. Mantiki kwanza lile tamasha ni kutambulisha wachezaji, lakini baadaye ndio huwa kunakuwa na kuchagizwa kwa kucheza mechi ya kirafiki ambao wachezaji huwa yani inatumika kuvutia washabiki, wapenzi na wanachama, lakini pia wachezaji huwa inatumika kama kuonesha uwezo wa wachezaji waliosajiliwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatoa taswira ya timu katika msimu unaofuatia, especially msimu wa mwaka 2021, msimu wa mwaka 2022. Kwa hiyo kwa Simba ilikuwa kwanza ni chaguo sahihi la kucheza mechi dhidi ya timu ya TP Mazembe ambayo na yenyewe nayo inashiriki michuano ambayo Simba inashiriki CAF Champions League. Kama ambavyo Simba walipata benefit ya kuperform msimu uliopita wakapata nafasi ya kutokuanza kwenye hatua ya preliminary, hali kadhalika hata TP Mazembe nao hawajaanzia kwenye hatua ya preliminary, kwa sababu hata na wao pia watakutana tena na washapata timu, ni timu ya Amazulu ya kutoka South Africa ndio watakutana nayo kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi sahihi ambayo inaakisi ushindani halisi ambao Simba itakutana nao katika mechi za CAF Champions League. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambayo kwa kweli kwanza ilikuwa inavutia, kiwango cha ushindani ambacho kilichokuwa kilikuwa ni kikubwa sana, kwa sababu kila timu iliingia ikiwa na malengo hayo, pamoja na kwamba ni ceremonial, ni mechi ya kirafiki, lakini kila timu utaona kabisa kwamba ilijipanga kuangalia. Ndio kuna mechi za kirafiki Simba walicheza kule Morocco, walivyokwenda Arusha, walivyoweka kambi kule, walicheza mechi za kirafiki, wakaita hata timu ya Igonoa kutoka Burundi wakacheza nayo, lakini zile mechi zote bado hauwezi ukajifananisha na mechi hii kutokana kwanza na ukubwa wa mechi na ukubwa wa tukio. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambazo ilionekana kabisa kwamba timu zote mbili zilikuwa strategically zimeitumia hiyo mechi ili kuangalia ni approach gani watakayokuwa wanaitumia katika msimu huu, kwa sababu kumbuka, kama ambavyo Simba ni kweli baada ya kuondoka Miquissone na Clatous Chama pameonekana kuwa na mapungufu katika eneo la kiungo, lakini pia hata TP Mazembe na wao pia msimu huu Moise Katumbi Chapwe, tajiri wa TP Mazembe, ndio msimu huu ameanza kuijenga ile timu, kwa sababu hapa katikati ilionekana kama kuyumba, lakini katika msimu huu ameanza kuijenga na unaona kabisa hata jinsi alivyoperform ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba TP Mazembe wanaanza kurejea kule katika eneo ambalo huwa wanastahili kuwepo. Kwa hiyo kwa mechi ya Simba kuna kitu ambacho kocha atakuwa akakiona, na ndio sababu uliona hata katika kikosi kilichoanza kwa mfano katika mwanzoni alichoanza nacho hakikuwa na mabadiliko kabisa hadi kwenye safu ya holding midfield, kuanzia namba 1 Aishi Manula, kina Shomari Kapombe, akina Mohamed Hussein, Pascal Serge Wawa, Onyango, Tadeo Lwanga, wote wale ni wachezaji ambao walicheza msimu uliopita. Mabadiliko aliyafanya mbele tu kidogo kwenda kuwaingiza akina Kibu Dennis, akamweka attacking midfielder nani Saido Kanouté akamweka pale kina attacking. Kwa hiyo mabadiliko aliyafanya kuanzia katikati kwenda mbele, kwa sababu ndiyo eneo ambalo huwa unaweza kuriski. Lakini hata mabadiliko aliyofanya yameonekana tofauti. Yani tofauti ya Simba ilikuwa anacheza kipindi cha Clatous Chama ni tofauti na Simba ambayo sasa hivi itacheza kwa kutokuwepo kwa watu hawa, kwa sababu moja kati ya maeneo ambayo ilionekana kuwa na kasoro ni eneo hilo la safu ya kiungo ambalo bado inaonekana ile style of play, aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza Simba wakati ule, kwa sababu ilikuwa inajulikana kabisa kwamba Clatous Chama au Miquissone wao ndio waanzilishi na ndio waasisi wa when it comes to kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele, wao ndio huwa wana initiate mashambulizi, iwe ni kwa spidi, iwe ni kwa pasi mpenyezo, iwe ni kutoa mpira sehemu ambayo kuna congestion, kupeleka mpira sehemu salama. Sasa katika mechi ile ambayo waliocheza, mapungufu hayo yalionekana, kwa sababu uliona kuna wakati sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, unaona mpira uko pembeni kwa fullback, labda kwa Mohamed Hussein au kwa Shomari Kapombe, lakini support ya midfield haionekani, kitu ambacho kwa kinapelekea kupigwa mipira mirefu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna eneo la katikati bado kuna style of play ambayo itabadilika, yani mwalimu atawajibika kubadilisha style of play kwa sababu ya kutokuwepo kwa watu kama hao kina Clatous Chama pamoja na Luis Miquissone. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana katika mechi hiyo, lakini pia ndio mbele pale alikuwa anajaribu watu kama kina Chris Mugalu. Of course ndio baadaye walifanya mabadiliko wakina Banda kuingia, kina Sako kuweza kuingia, lakini kuanzia katikati kwenda mbele ni moja kati ya maeneo ambayo nafikiri mwalimu anatakiwa kuyafanyia kazi, kwa sababu ndio maeneo ambayo bado yameonekana kwamba hayapo katika mfumo ambao Simba walikuwa wanacheza wakiwa na kina Miquissone pamoja na Clatous Chama.
Dakika hizi wanapoteza Sadio Kanouté, shoti gani ya mali hii? Sadio Kanouté anabembeleza, weka upendo pembeni kule, offside kwa mujibu wa line 2. Kasim Panga ustaf wa Kifaransa huyo anasema vipi wanangu,
Alikuwa sahihi mwamuzi msaidizi
Yes, waamuzi sahihi kweli kweli.
wakati anafanya mikimbio upande wa kulia.
Ligi ya ndani wala hakuna shida. Kwenye ligi ya ndani wala hakuna shida. Na hata hivyo Simba sio kama kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu kikosi kilichopo unajua kwa misimu takriban misimu minne, misimu mitatu hii hapa ni misimu ambayo kwa makocha wa Simba wamekuwa na mwendelezo. Yaani sio kwamba wamekuwa wanajenga timu tofauti labda na Yanga au Azam ambao karibuni katika kila msimu wamekuwa wanajenga. Ndio sababu hata msimu uliopita uliona wanaingiza wachezaji dirisha dogo, lakini wanaingia kina Tadeo Lwanga, wanaingia kwenda kucheza moja kwa moja, kwa sababu tayari kuna more than 70% ya wachezaji tayari wako pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo wana muunganiko. Unajua kabisa kwenye safu ya kiungo ukilala ukiamka kocha haumizi kichwa. Anajua kwenye safu ya ulinzi Mohamed Hussein atakuwepo kama Shomari Kapombe, hata ni pale katikati kwenye Joshua Onyango, hata kina Kennedy wakiwepo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio huwa yani vina ndo msingi wa kujenga timu, kwa sababu msingi wa kujenga timu huwa unaanzia kwenye safu ya ulinzi kwenda kwenye safu ya kiungo, then ndo unamalizia kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwenye mechi za ndani wala hakuwezi kuwa na shida. Shida, changamoto ni kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu hata hiyo ndio sababu unajua hiyo changamoto, kwa mfano kwenye safu ya kiungo ingeweza Simba kucheza na timu nyingine isingeweza kuonekana, lakini as far as wamecheza na timu ambayo ina ushindani mkubwa, timu ya TP Mazembe ambayo na yenyewe pia ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa na ina performance ya kimataifa katika level ya juu, ndio sababu mapungufu hayo yameonekana. Pengine wangecheza na timu nyingine haya mapungufu yasingeweza kuonekana. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaweza kuonekana katika mechi za kimataifa. Kwa mechi za ndani wala hakuna shida, kwa sababu wachezaji, hata uwezo mchezaji mmoja mmoja ukiwaangalia, kina Tadeo Lwanga, ni wachezaji ambao wanaweza kuperform, isipokuwa kasoro hizo huwa zinaonekana kwenye mechi zile ambazo wanaita high profile games, yani zile mechi za kimataifa, mechi kubwa ambazo unashindana na washindani ambao wanakidhi kwenye level ya kimataifa, ndio huwa magap kama hayo yanaonekana. Lakini katika mechi za ndani wala hakuwezi kuwa na shida, na as far as wachezaji waliokuwa wengi tayari wana muunganiko, na hata hao waliokuja mmoja mmoja wameonekana kuwa na uwezo wa kucheza mmoja mmoja individually, isipokuwa ule muunganiko na aina ya mpira, kwa sababu kitu kingine ambacho huwa kinapelekea mchezaji kuperform au kutokuperform ni structure, ni style of play, yani mnachezaje. Kwa mfano utakumbuka msimu uliopita alikuwa labda kwenye eneo la holding midfield alikuwa anaweza kuweka Gerald Mkude, labda anaweza kawekwa na Tadeo Lwanga, hawa ni double pivot holding midfielder, alafu juu yao Clatous Chota Chama ambaye huwa anacheza free, anakuwa free kuzunguka sehemu yoyote kwenye kufanya offering, kuchezea mpira, kufanya nini, na ndo ana initiate mashambulizi, anaongoza kwenye eneo la umiliki wa mpira, kwa sababu ile V shaped ilikuwa inakubali na tayari ilikuwa ina, yani muunganiko huu ulikuwepo. Sasa kwa sababu hayupo, maana yake ni kwamba hata structure ya kucheza kwenye safu ya kiungo itabadilika kutokana na aina ya viungo walionao. Wapo kina Banda ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia. Kwa hiyo it's obvious inawezekana katika mechi nyingine akawa anaingia na 442. Sasa 442 sio swala la kujaribu kwenye mechi. Lazima kwanza ufanye trial, ujaribu mchezaji na ujaribu wataweza kudeliver. Kwa mfano wafungaji wapo, kina John Bocco ni wafungaji, kina Kagere ni wafungaji, wanaweza kufunga, lakini namna ya kuwafikishia mpira ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio huwa vinahitaji wachezaji kuwajua na kutengeneza structure ya namna ya kucheza.